Unganisha Simba na Yanga, asema wampe muda. Bwana, dili lake limefufuka upya. Elia Mpanzu Simba baada ya tetesi za muda mrefu kushindikana, lakini mwisho wa siku dili limegeuka tena upya na Yanga nao wanahusishwa.
Yes, baada ya kushindwa kuweza kufaulu majaribio kule nchini Belgium, si ndio? Kama unakumbuka.
Ndio.
Huu ni mchezaji ambaye ameweza pia kuweza kurejea. Nilikuwa napitia pitia baadhi ya taarifa kutoka katika upande wa klabu yake ya AS Vita. Baada ya rais wa klabu mpya kuweza kuingia ndani ya klabu ya AS Vita, alijaribu kuweza kukaa naye chini baada ya kugundua kwamba huyu ni mchezaji ambaye mkataba wake unaelekea mwishoni zaidi. Na kwenye makubaliano walikuwa wamekubaliana miongoni mwa pesa ambazo wapeane ili Elia Mpanzu abaki kwenye upande wa klabu. Lakini ilikuwa changamoto. Baada ya hapo aligundua kwamba kuna mkataba ambao Elia Mpanzu ameupata mpya wa timu ya nje ambao nao pia ilikuwa na wa thamani ya pesa kubwa zaidi, na wao walisogea mpaka asilimia robo tatu ya pesa ambayo Elia Mpanzu kama angeenda kuipata huko kimataifa. Lakini changamoto ilikuja sehemu moja baada ya makubaliano ya mezani tena kwa mara ya pili. Upande wa Elia Mpanzu ulifanya makubaliano kwa rais wa klabu ya AS Vita kwamba watakubali Elia Mpanzu asaini deal ya miaka 2 na kwa hela hiyo hiyo, lakini pia mshahara pia walikuwa wanamuongezea. Lakini nadhani changamoto ilikuja sehemu moja tu pekee. Ni mkataba ambao utakaohesabika kama vile Elia Mpanzu yupo AS Vita kwa mkopo. Umeelewa? Kitu ambacho rais wa klabu hakutaka kuweza kuafikiana na hilo jambo.
Ndio.
Kwa sababu gani? Aliamini zaidi kwa pesa ambao wanaenda kwenda kuitoa, mshahara ambao watakwenda kwenda kumlipa Elia Mpanzu, na bado mchezaji aitumikie timu akiwa kama mchezaji wa mkopo, nadhani ilikuwa ni changamoto. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wanaamini zaidi kwa sababu sehemu ya mkopo mchezaji atakapohitajika sehemu yoyote kuna possibility ya yeye kuweza kuvunja mkataba na kuweza kufanyaje na kuweza kuondoka. Wakaona hapana, haiwezekani. Na yeye mwenyewe alizungumza akasema kwamba baada ya kuona kuna hiyo changamoto tuliamua tuachane na Elia Mpanzu na yeye aende sehemu yoyote ile ambayo atakaofanyaje, atakao kwenda kuhitaji zaidi. Ameenda Belgium, usajili wake umeshindikana na kwa hivi sasa ameweza pia kuweza kurejea. Inasemekana Simba Sports Club wakati wanafanya naye mazungumzo, Young Africans nao pia walienda kwenda kufanya naye nini? Mazungumzo.
Mazungumzo.
Ofa ya Simba inatajwa ni milioni 350, lakini Young Africans ofa yao walienda kwenda kuipeleka ambayo ilikuwa iko juu zaidi kuliko ya Simba Sports Club. Young Africans wamefika mpaka shilingi milioni 415. Kwa hiyo na milioni 45.
Yaani wameongeza milioni 45.
Na mchezaji mwenyewe amesema kwamba sasa hivi sio kipindi cha dirisha la usajili, na amepokea mazungumzo ya Simba na amepokea pia mazungumzo ya klabu ya Young Africans.
Ndio. Yanga.
Sasa hivi yupo kwenye kipindi cha mchakato wa kuanza kuzipima hizi ofa na sehemu gani kwake ambayo inaweza ikawa ni sahihi kuweza kuelekea. Kwa nadhani ni swala la muda kuhakikisha kwamba tunaenda kwenda kuangalia ni timu ipi ambayo inaweza kwenda kumsaini Elia Mpanzu kuelekea msimu ujao.
Ray, ni sehemu gani ambayo Mpanzu inamfaa zaidi, Simba au Yanga?
Naam.
Kwa namna ambavyo unavitazama hivi vikosi na aina ya mchezaji ambaye wanahusishwa naye.
Nafikiri sehemu ambayo timu ambayo ina uhitaji mkubwa na aina ya mchezaji wa Elie Mpanzu ni klabu ya Simba. Lakini sasa yeye mindset yake ipo wapi? Kwa sababu wachezaji at the end of the day huwa wanataka kuwin trophies, yani akifika win trophies. Na ukiangalia Simba na Yanga, klabu ambayo inaonekana ita win kombe lolote recently, inaonekana ni klabu ya Yanga. Sasa hapo ndo utaamua uchague kwenda wapi. Ukienda Simba obvious utapata regular, utapata playing time ya kutosha, lakini pia inawezekana ukawa moja ya key mans, kwa sababu naamini Mpanzu akiingia kwenye kikosi cha Simba kama ataonyesha ule uwezo ambao amekuwa akiuonyesha akiwa na AS Vita, nafikiri ni regular starter kwenye kikosi cha Simba. Lakini sasa ni rahisi sana kuwa regular starter kwenye kikosi cha Simba kuliko kuwa regular starter kwenye kikosi cha Yanga. Kwa nini? In terms of quality, Young Africans ina quality kubwa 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 kubwa, na hata ukiangalia jinsi wanavyocheza, Ni sio watu ambao wanapenda sana kutumia watu wale ambao ni msingi mbio, yani ni watu ambao wana namba 10 watatu, yani namba 10 watatu, na mtu ambaye amemsacrifice kuwa kama mtu ambaye anakimbia eneo kubwa ni Maxi Mpia Nzengeli. Kama Mpanzu atakuja, na maana basi itatakiwa awe naye anaweza kuhudumu kama ambavyo anahudumu Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu siamini kama Miguel Gamondi anaweza ka switch falsafa yake ghafla ili tu kuweza kumaccommodate Elie Mpanzu. Kwa hiyo naamini akienda Simba atakuwa regular starter, na kuna nafasi kubwa kama atakionyesha kile ambacho alikuwa anakionyesha akiwa na klabu ya AS Vita. Lakini akiwa Yanga mara nyingi namuona kama akiwa ni squad player, yani mchezaji ambaye atakuwepo kwenye timu lakini sio kwamba necessarily lazima aanze kwenye kikosi cha kwanza. Lakini akienda Yanga obvious ana uhakika wa kuwin trophy haraka zaidi. Sio kwamba akienda Simba hata win trophy, ata win trophy lakini sio kwa uharaka huo.
Inaweza ikamchukua muda.
Yaani project ya Yanga ni kama imeshakamilika, lakini klabu ya Simba ndio ipo inatengeneza project ambayo itakuja kusumbua kwa miaka zaidi ya 3 au 4. Kwa hiyo nafikiri chaguo ni lake. Aende timu ambayo atakuwa ni mtu ambaye atakuwa ni squad player, yani sio regular starter ili awin trophy, au aende kwenye timu ambayo anaweza akaenda kujitengenezea ufalme wake na akawa moja of the key players na akawa majina ambayo atakumbukwa kwamba Simba ilivyopotea katika watu ambao walihusika kuirejesha kwenye glory days, Elie Mpanzu alikuwa key player. Kwa hiyo nafikiri uamuzi ni wake.
Kwa hiyo wewe unamuona Simba zaidi.
Mahitaji ya timu, yani anahitajika sana.
Yeah. Yaani unamuona Elia fulani hivi akiwa Simba.
Yani mahitaji ya timu, Simba inamhitaji zaidi kuliko Yanga.
Okay.
Yanga inamhitaji kama squad player, sio kama regular starter. Yani Yanga inataka akalete competition kwenye kikosi.
Aonyeshe kwanza.
Simba Mpanzu inamtaka akawe regular starter kwenye kikosi. Haiko nafasi, haiko guaranteed, lakini ana quality ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba kama ata copy and paste kile ambacho alikuwa anakifanya ligi kuu ya Kongo.
Okay. Juma, miezi 6 bila mechi za ushindani.
Naam.
Usajili utakuwa na afya au ndo ile kwamba tuoneshane ulimhitaji nimempata?
Ni wachezaji wachache sana ambao walikaa miezi 6 na wakaja wakauwasha, si ndio? Inategemeana na aina ya mchezaji mwenyewe. Amepitia situation gani, ama wakati yuko nje ya timu alikuwa anafanya vitu gani vya kuweza kumfanya kuwa bora, si ndio?
Yeah.
Mfano mzuri umekuwa kwa upande wa Faisal Salum. Baada ya kupitia yote, kukaa nje kwa zaidi ya miezi 6 mpaka 8, lakini baada ya kuweza kurejea kwenye upande wa pitch, msimu wake wa kwanza alienda kwenda kuuwasha zaidi.
Yeah.
Magoli 20 kwenye upande wa magoli 19 kwenye upande wa ligi na mengine kadhaa kwenye baadhi ya michuano mbalimbali. Mudathir Yahya pia naye kama unakumbuka alikaa miezi 6 visiwani Zanzibar, lakini baada ya kwenda kujiunga na kikosi cha Young Africans tulimtarajia ni kuwa ni mchezaji wa aina ya tofauti zaidi.
Yeah.
Kwake kwa Elia Mpanzu inategemeana zaidi kujitunza kwake, mazoezi ambayo atakuwa endelea kuweza kuwa anafanya kila siku, inawezekana akamfanya kuwa bora, lakini mara nyingi huwa tunaenda kubeti kwa wachezaji wa mtindo kama huo, mchezaji ambaye hajapata mechi zaidi ya miezi 6 za kiushindani, na unapoenda kumchukua na kwenda kumpeleka kwenye upande wa mechi za kishindani, mara nyingi huwa inakuwa ni kamari ambayo vilabu mara nyingi huwa wanaenda zaidi kwenda kuicheza. Na Ray amezungumza kitu kizuri sana, anamuona Simba of course, na jambo jingine ambalo inaweza likawashawishi Simba kuweza kuongeza ofa kwa upande wa Elia Mpanzu ni baada ya kuyaona matokeo ya Joshua Mutale ndani ya hii miezi 6 ya mwanzo. Kama atakuwa na consistency hii ambayo tunaiona kwa upande wa Mutale, pengine inawezekana akawa ni mchezaji ambaye hana msaada katika upande wa kikosi cha klabu ya Simba. Of course wakati anasajiliwa kila mmoja alikuwa anaamini Mutale anaweza akawa ni mmoja kati ya mastaa wakubwa sana kwenye upande wa klabu ya Simba, lakini kwa siku chache kwa hichi ambacho tunachokiona imekuwa tofauti na matarajio. Wachezaji ambao watu hawakuwa wanawaimba sana ndo wanaonekana kuwa bora kwenye upande wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo kama performance ya Mutale inaweza ikaathiriwa ndani ya hii miezi 6, inawezekana jicho kubwa kwa upande wa klabu ya Simba ikawa kwa Elia Mpanzu.
Kwa hiyo Elia Mpanzu kwa namna wachambuzi mnavyomuona kwenye kikosi cha Simba na kwenda kuwa miongoni mwa wachezaji tishio
Yanga pia hawana desturi ya kutumia mawinga kwenye misimu hii miwili wakiwa chini ya Miguel Gamondi.
kwa sasa ya.
Ingekuwa kwa Nasreddine Nabi, of course ni muumini sana wa kutumia wachezaji wanaotokea pembeni, lakini kwa upande wa Miguel Gamondi imekuwa tofauti zaidi.
Sawa. Miguel. Yeah.
Wameenda mawinga bora, lakini mwisho wa siku wameshindwa kuweza kuperform. Ameenda Augustine Okrah ambaye katoka kwenye ligi ya Ghana akiwa moto zaidi, ameshindwa kushine. Kwa hiyo naamini hata inawezekana Mutale Elia Mpanzu kwa ubora ambao tumemwona nao akiwa na AS Vita anaweza akaenda Yanga na bado akashindwa kuweza kushindana na wale ambao watakwenda kwenda kuwakuta.
Sawa, lakini pia rais wa